Habari za biashara na uchumi jioni ya leo, tunaelezwa kuwa serikali imewaagiza wafanyakazi wa shirika la viwango Tanzania TBS waliowasaidia wafanyakazi wa mamlaka ya mapato Tanzania TRA kupitisha zaidi ya makontena 100 bila kukaguliwa na shirika hilo katika bandari ya Dar es Salaam kujisalimisha haraka iwezekanavyo. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa mwandishi wetu.
Waziri wa Viwanda na Biashara Charles Mwijage ametoa agizo hilo jijini Dar es Salaam wakati akizindua baraza la wafanyakazi wa shirika la viwango Tanzania TBS, ambapo amesisitiza serikali ya awamu ya tano ni ya viwanda, kwa hiyo lazima bidhaa zinazotoka nje zikaguliwe ili Watanzania waweze kupata bidhaa bora.
Baraza ambao ni wawakilishi wa wafanyakazi wapitie, wanasoma hata mizania kuangalia kitu gani kinafanyika. Ndio kazi kubwa iliyonileta hapa TBS kuzungumzia swala la baraza na umuhimu wake na nafasi yake. Na tunafanya hivyo kwa sababu tuwe tumekamilisha department zote na TBS iweze kutengeneza kile ambacho Watanzania wanategemea. Yaani hili ndilo jicho la Watanzania. Nikienda kupata juisi ninywe bila kuwa na wasiwasi kwa sababu TBS ameshaangalia. Nikienda kununua bati ninunue bila kuwa wasiwasi kama zitatoboka au zitapata kutu kwa sababu TBS amefanya nini? Amepitia. Ndiyo lengo langu lilonileta.
Kaimu mkurugenzi mkuu wa TBS Dr. Egidi Mubofu amesema baraza la wafanyakazi wa shirika hilo lililozinduliwa lina wajumbe 48 wanaotoka katika vitengo mbalimbali na litakaa kwa muda wa miaka 5.
Tuko tayari kuanza kutumikia na kutekeleza maelekezo yote tunayopewa na viongozi wetu. Na baraza ni muhimu sana kwa sababu tusipokuwa na baraza, kwa mfano, huwezi kutengeneza budget ukaipeleka kwenye bodi, kwa sababu maana yake itakuwa haijapitiwa na wafanyakazi, kwa sababu hawa wapo kwa niaba ya wafanyakazi wote wa shirika. Labda pia huwezi kutengeneza mpango mkakati wa shirika kwa mfano bila baraza kupitia. Kwa hiyo baraza lipo na linapitia.
Kazi ya management, kazi ya bodi ni kuhakikisha kwamba yote yanatekelezwa kwa ufanisi. Ni maelekezo ambayo ni muhimu, ni lazima yatekelezwe ili uchumi wa Tanzania uende vizuri, ili walaji wa Kitanzania waweze kuhakikishiwa kwamba vitu vyote wanavyotumia viwe ni vyakula, vinywaji, vifaa vya ujenzi au magari au chochote kile vina ubora unaotakiwa.
Baraza la wafanyakazi wa shirika la viwango TBS linaundwa kwa mujibu wa sheria na linafanya kazi kwa maslahi ya wafanyakazi na nchi kwa ujumla. Fredi Mwanjala, Dar es Salaam.